Tupo hapa kukujuza habari za michezo na burudani zinapotokea popote pale zinapotufikia, lakini pia taarifa kubwa Kaniki Online TV breaking news popote pale tunakuletea. Mimi ripota wako wa mikoani Kaniki Browns na hakikisha nakuletea habari kutokea kule Mwanza, jiji la miamba, ambapo tunatarajia kabisa kuona mtanange mkali kati ya Azam Sports Club dhidi ya Simba Sport Club. Lakini sasa tunachozungumza sasa hivi ni kuhusiana na msemaji wa klabu ya Azam FC. Amezungumza namna ambavyo klabu hiyo imeshawasili vizuri katika jiji la miamba Mwanza kwa ajili ya mtanange wa kukata na shoka dabi ya Mzizima kati ya Azam dhidi ya Simba Sport Club. Sasa nini ambacho kitajiri na nini ambacho amezungumza msemaji wa Azam na ambacho kinaenda kutokea kule Mwanza? Kaniki Online TV ipo hapa kukupa taarifa hizo muhimu. Hem, tumsikie msemaji wa Azam anachozungumza.
Naam, kikosi kimewasili salama hapa Mwanza majira ya saa 1 na dakika 20 hivi asubuhi kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza, na kama ambavyo unashuhudia timu inaingia hoteli hivi sasa kwenda kupata mapumziko mafupi kabla ya kufanya mazoezi jioni. Na siku ya tarehe 9 ambayo ndio siku maalum kwa ajili ya mchezo, kikosi kiko tayari kwa ajili ya mechi hiyo ikiwa kina angalau wachezaji 25 kwenye msafara, lakini pia sambamba nao kuna viongozi wengine pamoja na staff tofauti tofauti wa timu ambao wanafikia 16. Jumla inatengeneza namba ya watu kama 41 tu ambao wamefunga safari tayari kwa ajili ya mchezo huu. Ni mchezo muhimu kwa timu kwa ujumla, ni mchezo muhimu kwa kila ambaye anafuatilia na kuitakia kheri timu yetu ya Azam Football Club. Tunajua kwamba tunakwenda kukutana na timu ambayo sio rahisi kukabiliana nayo, no matter matokeo yalikuwa vipi kwenye michezo iliyopita, lakini kinachoangaliwa zaidi ni hiki ambacho kiko mbele. Neno moja tu litoshe kwamba tuko tayari na tumefika salama, tuko tayari kwa ajili ya mchezo.